Kanda ya Ziwa ameleta mradi mkubwa sana wa ufugaji, tunasema vizimba vya ufugaji wa viumbe vya majini ambao wengine tunasema vizimba vya kufuga samaki. Hii tu peke yake itainua uchumi kwa watu wa Mwanza na kwa makundi yote, kwa vijana wa kiume, wa kike, watu wazima na vikundi mbalimbali. Huu mradi kwa wale watu ambao wameshuhudia hapa karibuni, baada ya mradi kuingia katika mkoa wetu wa Mwanza, wale ambao walioandika barua na wakapewa miradi hiyo, kwa muda mfupi wamevua samaki na wamepata fedha za kutosha. Huu ni mradi ambao ni mradi mkubwa sana ambao unakwenda kuwakomboa watu wenye hali ya chini sana. Lakini si hivyo tu, ndugu waandishi wa habari, tunavyozungumza Mwanza yetu Mheshimiwa Rais ameipendelea. Tuna uhakika kwamba hakika katika mkoa wetu wa Mwanza amependelea kabisa, tunajivunia na tunafurahia. Kwa mfano, huko mfano mwingine ambao upo hai, iko meli kubwa ambayo imejengwa hapa katika mkoa wetu wa Mwanza, na hapa karibuni itaanza safari za kwenda katika nchi jirani. Lakini sio hivyo tu, ndugu mwandishi wa habari, tunapozungumzia Kigongo Feri Busisi, daraja linalojengwa pale na ambalo limekaribia kuisha kabisa, ni historia kubwa katika Afrika. Amerahisisha usafiri na usafirishaji, wafanyabiashara wadogo na wakubwa watakaosafiri kwa wakati na kwenda kufanya biashara zao. Eneo hilo lilikuwa ni eneo ambalo lina changamoto kubwa sana. Lakini si hivyo tu, kama haitoshi, ametujengea soko kubwa na soko la kisasa ambalo hapa karibuni litazinduliwa. Ni soko ambalo litaingiza wafanyabiashara wengi wakubwa na wafanyabiashara wadogo. Lakini kama haitoshi, jambo kubwa tunalozungumza leo, amemtua mama ndoo kichwani. Upo mradi mkubwa wa maji ambao umejengwa maeneo ya Butimba ndani ya wilaya ya Nyamagana. Mradi mkubwa sana, mradi mkubwa wa maji ambao tunazungumzia habari ya maji sasa katika mkoa wetu wa Mwanza ni historia. Upo ujenzi huu wa mkubwa kabisa, ujenzi wa treni ya kisasa ambao unaendelea, ambao watu wa Mwanza kwenda katika mikoa mingine watakwenda kwa wakati na watarudi. Lakini ikumbuke kwamba tulipokuwa tukisafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam tulikuwa tunatumia muda mrefu sana, mtu anafika amechoka. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, wananchi wangu sitaki wapate shida. Sasa treni hii ikikamilika, mtu anaweza kwenda Dar es Salaam akafanya shughuli zake na akarudi. Lakini sio hivyo tu, ndugu mwandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ametujengea stendi ya kisasa iliyoko pale ndani ya wilaya ya Nyamagana, iliyoko maeneo ya Nyegezi, ambayo ni stendi ya kisasa.
Na ninawashauri Watanzania wote tuwe pamoja na mama, tushikamane na mama kwa kazi anazozifanya. Kikubwa tutashukuru sana na tunashukuru wanamwanza wote kwa uboreshaji wa mama alivyotusaidia katika elimu, katika hospitali, zahanati na ukunga bora na hospitali zilizofunguliwa. Sasa hivi mama ameokoa mama na watoto, ameokoa kwa kuweka hospitali na wakunga bora. Nasi pia ametusaidia katika tiba zetu za asili, katika ukunga, vifo vimepungua katika uzalishaji ovyo wa wakunga.
Tunajivunia tangu mama aingie madarakani, tumekuwa na nafasi kama waganga wa tiba asili hasa mkoa wa Mwanza, kama chama kushirikiana na serikali. Mfano, tumetoa elimu kwa wilaya 8 za mkoa wa Mwanza. Kwa maana yake ni nini? Tumeona serikali imeanza kuitambua hii tasnia ya tiba asili kwamba ni sehemu ya watu wanaosaidia jamii. Ndio maana leo tumetoa tamko kupitia kwa mwenyekiti wetu, kupitia kwa chama chetu kwamba Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono kwa jitihada anazozifanya. Hicho ndio kimetushawishi na leo kutoa tamko. Anatuunga mkono, Wizara ya Afya inatutambua kwamba sisi ni sehemu ya kutoa huduma kwa Watanzania na wananchi kwa ujumla.